Atueleze maandalizi ya timu yake kuelekea mchezo huo. Wametoka kupoteza mchezo uliopita hapa hapa jijini Dar es Salaam, na kesho wanakwenda kujiuliza tena maandalizi yalikuwaje na kipi tutarajie sisi wanazi ama mashabiki wa ligi kuu ya NBC.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tunaendelea salama kama timu ya Mbeya Kwanza. Nadhani maandalizi yanaendelea vizuri. Leo tuna train kwa ajili ya mechi ya kesho kujiandaa na KMC. Naamini KMC sisi tunaheshimu kama timu ya muda mrefu kwenye ligi, lakini yote hiyo tunaachana nayo, tunakwenda kupambana na KMC. Hapa tulipo sisi na KMC hatuko sehemu salama, sio wao sio sisi. Naamini mpaka sasa ligi ilipoishi ilipofikia hapa hakuna mtu ambaye aliyojihakikisha kwamba wanashuka au wanabaki. Naamini sisi kama Mbeya Kwanza hatuna tunachokihitaji kikubwa kutoka kwenye mechi ya kesho ni pointi 3. Yaani pointi 3 ni lazima, kwa sababu tusipopata pointi 3 sisi bado tunakuwa tuko sehemu salama. Kwa hiyo chochote kitakachotokea pale, maandalizi yetu sisi tutakayofanya leo ndio tutakwenda kumkabili KMC. Naamini KMC juzi ndio kucheza mechi na Simba wamefungwa, hawatakuja kama ilivyokuja mechi na Simba, watakuja kivingine kuja kutukabili sisi. Ila sisi kama sisi pamoja na benchi ya ufundi na wachezaji tumekaa tumediscuss ni jinsi gani tuende tukacheze mechi tupate alama 3.
Asante.
Kwa hali ya timu iko vizuri. Sisi tuko vizuri kiujumla. Hatuna matatizo yoyote, kwa sababu tunachoangalia sasa tuangalie tumebakisha mechi ngapi. Cha msingi nataka tuangalie mechi inayokuja mbele yetu tunashindeje. Kwa sababu kaa kufikiria zimebaki mechi ngapi na umeshacheza mechi ngapi utakuwa hufanyi chochote. Cha msingi tuangalie ukicheza mechi ya KMC, tukicheza mechi ya KMC ikiisha ndo tunaangalia tunakutana nani mbele yetu. Lakini cha msingi wa kwanza KMC ambaye tunakutana naye mbele yetu, tunapataje matokeo? Hilo ndo jambo la kwanza nataka tuifikirie.
Swali la pili,
Narudi pale kuzungumza kwamba nilizungumza mechi iliyopita, ile mechi ilikuwa ina plani yake na saizi mechi ya KMC ina plani yake. Turudi kwenye uwanja ule ambao tulitoka kupoteza. Ila sisi tunachozungumza sisi inalazimika kesho lazima tupate pointi 3. Haijalishi sehemu gani tunaenda kucheza, kwa sababu ligi ya saizi mtu anafungwa nyumbani. Wewe jana umeshuhudia mtu kafungwa nyumbani kwake pale. Sawa, goli 1-0. Lakini hii ligi pote pale unafanya nini? Unafungwa. Na sisi kesho lazima tupate pointi 3. Timu yote lazima tupambane tupate pointi 3. Sisi wote wazima.
kwanza waliopo Songea na Mbeya pia,
Kwanza napenda kushukuru uwepo wao kwenye timu na bado wako nyuma yetu wanatusupport kila siku, tunaongea nao kutuhamasisha kwamba wana imani ni timu yao itafanya vizuri. Sio kama sababu tumetoka kupoteza mechi kwamba wamevunjika moyo, hapana. Sisi hao ni washabiki namba 2, tumesha ni wachezaji namba 2 nyuma yetu, namba 12. Kwa hiyo naamini kabisa wanatusupportna kesho pia tuko nao pamoja, japokuwa wako mbali, maombi yao yatatusaidia sisi kesho tuweze kupata alama 3.
na wale ambao wanapatikana hapa Dar es Salaam.
Waje uwanjani kushangilia timu yao.
Asante sana mwalimu, tunawatakia.